Songa mbali mzee.
Karibu kwenye People News Kenya. Naivasha kumekuwa na mkutano wa UDA na ODM ambapo walikuwa wanapanga jinsi watakavyofanya kazi na coalition yao vile itakavyokuwa wakianza mwaka wa siasa wa 2027. Lakini kwa ule mkutano tumeweza kuona umeweza kuharibika, ambapo wananchi, ambapo MP wa kutoka mlimani wa UDA wameweza kuamka baada ya ku realize ya kwamba William Ruto amewaondokea na amewaonyesha kisogo, pamoja na Deputy President Kithure Kindiki, wote wameweza kutupiliwa mbali after kuingia kwa ule mkutano. That's why wengine wamekuja kufunguka macho na wameweza kurealize. MP Kagombe ni MP wa kutoka mlimani wa chama cha UDA, ameweza kuannounce that amehama kutoka chama cha UDA, lakini hajaweza kuannounce ataingia chama gani, lakini anaonyesha anaingia DCP. Acha turudi nyuma kidogo, niwakumbushe kitu fulani, msikilizaji na mtazamaji wa hii kanda yetu. Tafadhali weza kulike video, weza kusubscribe, weza kunifollow, share and comment. Cha muhimu sana like. Hii alama inakaa hivi, tafadhali nakuomba weza kunilike hii video na uweze tena kuclick notification mbele ya kusubscribe. Asante. MP Kagombe 2024 during the financial bill ilikuwa inapigwa yes and no kwa mbunge. MP Kagombe aliweza kuvote yes. Mwananchi, tusiweze kusahau tulivyotendewa miaka iliyopita hapa. The same same watu ndio wamekuja kusema eti wameondokea UDA, wameingia kwa chama kingine baada ya kujua wamechoma na wamechomeka. Tafadhali tuweze kukumbuka hao ma MPs ndio waliweza kututenda. Sasa wameanza kusema one term, wameanza kusimama na wananchi wakionyesha ya kwamba eti vile wao ni wazuri na wataweza kusimama na mwananchi. Hebu kwanza kabla tuende sana, tuweze kuona vile huyu MP Kagombe aliweza kupiga yes katika mbunge 2024 kwa financial bill, akiuza mwananchi aliyemsaidia, na leo hii anakuja kusema one term na hii serikali haifanyi kazi vile inavyofaa, ni one term, na hakumbuki ya kwamba aliweza kuuza mwananchi kwa tumbo yake mwenyewe. Tafadhali that way nakwambia, kaa na mimi mpaka mwisho wa hii video, weza kulike. Cha muhimu sana, weza kunilike hii video, weza kusubscribe, sababu mazungumzo tunayopeana hapa ni mazuri. And again, click notification bell, click all. Wakati tunapeperusha habari zetu uweze kupata habari zetu.
Thank you, Speaker. I stand to support this Finance Bill 2024 because, Mr. Speaker, we have a responsibility as a House to create employment for the people who are out there demonstrating. Mr. Speaker, we also have a responsibility to make sure that we give the right information to the young people of this nation. In as much as they elected us and we listen to them during public participations, we also have a responsibility to tell them the truth. Mr. Speaker, for the people who are lying in Gatundu Hospital and for the doctors who are going to treat them, I vote yes. Mr. Speaker, for the tea farmers who are in Gatundu now and other places, I vote yes. For the JSS teachers, I vote yes. For those people who are guarding us as the police officers, I vote yes. For the members of KDF who need to be paid salaries, I vote yes. For the people that we need to create employment and to create manufacturing in this nation, we are asking that we introduce excise duty on products that are getting from other countries so that we support our economy. Those people who are out there need jobs. In fact, those people who are being mobilized are being mobilized because they do not have jobs. We have a responsibility to create jobs for them, Mr. Speaker.
Mmeweza kuona vile MP Kagombe aliweza kuvote yes akiwa even with a lot of courage, aliweza kusema "I vote yes." Jana after kurealize that William Ruto ameweza kuwatumia na ameweza kuwatupa na ameweza kuonyesha that hana haja na MPs ama mtu yeyote amechaguliwa kutoka mlimani, that why amekuja kurealize UDA hataweza kuchaguliwa nayo, sababu tena William Ruto hatakikani mlimani, wameweza kumkataa na tena wameweza kuuza wananchi wa mlima wakaweza kuwauza sababu ya tumbo zao wenyewe. Huyu MP jana ameweza kusimama na akasema hii serikali ni one term. Anaongea anasema serikali imeweza kufinyilia mwananchi, sijui wanataka kuchukua bonus za mkulima, ni one term. Na kabla tufike hapo, in 2023, 20, not 2023, 2024 aliweza kufurusha wananchi akipiga risasi za juu za hewa, wananchi wakikataa, yeye anapiga wananchi risasi ili waweze kuondoka, sababu he was feeling alikuwa na power. Unajua tunasemanga internet huwezi sahaulika. Hebu kwanza kabla tuendelee sana, muweze kujiangalilia muone vile aliweza kupiga wananchi risasi na kuwafurusha katika mkutano, ya kwamba hakuwa na kujua ya kwamba atarudi in the same same wananchi.
Songa mbali mzee! Chunga mawe bro, chunga mawe. Ah, tapiga mawe bro.
Weza kulikeia hii video na weza kukaa na mimi mpaka mwisho wa hii video uweze kujua mengi. The same same huyu MP Kagombe ameweza kusimama jana, sasa nayo amefikiria mwananchi ni mjinga na amesahau chochote alichokitenda. Sasa kuna wananchi nao wako nyuma yake wanafurahia vile anasema. Sijui wananchi tutafanywa nini, sababu tunasahau haraka sana. Hii ni kusahau. Huyu mtu anafaa hata akuje na afurushwe, akiongea na wananchi wakuwe wanamwangalia, wasiweze kumpenda kabisa, sababu huyu MP aliweza kututenda na kuweza kuvote yes na vile ambavyo Gen Z tuliweza kuuawa. Sijui kama watu wengi wengi wameweza kusahau hapa. Tumeona jana kuna wenye wamekuja kumfurahia hapo akisema one term. One term yake ni ikae na huko. Vile sisi tuliweza kusimama mpaka sasa hivi tunasema one term, tuweze kusimama hivyo. Hao waliweza kuuza jamii, wakaweza kutuuza sisi wananchi na wakaweza kuuza jamii ya Kenya ili tuweze kudhalilishwa. Wasiweze kukuja sasa hivi wakituambia sasa ni one term, sababu kimeweza kuumana upande wao, iweze kuwaramba na waweze kukaa mbali. Anaweza kusema kutuonyesha vile mtu wa agriculture mwenye amesave vile hii serikali inataka kumuibia, vile wanataka kuchukua pesa. Saa hii ndio wameweza kurealize ya kwamba mwananchi wa kawaida anafinyiliwa. Wewe Kagombe, kaa nyumbani. You will not be elected again as an MP. Mtasahaulika na mtakaa nyumbani. Na mwananchi tusiweze kusahau, tuweze kukumbuka na kufungua macho. Hebu kwanza tuweze kuona vile ambavyo huyu MP aliweza kusema.
Ni kwamba sisi ni wakulima wa majani chai, na mama ambaye tumetoka kuzindikisha hapa, hakuna siku tunaenda mkutano ya majani chai ambayo hayuko, mnajua hivyo. Na mama kama huyo, kwa heshima yake, mama ambaye amefanya kazi ya kulima majani chai miaka yote hiyo ambayo amefanya, ikisemekana ati wewe kama serikali ati umeona hiyo pesa yake ni nyingi sana, unataka kuja kuchukua tea levy hapo ati 0.8% ya pesa ambayo imeuzwa huko Mombasa ati upatiwe wewe serikali, alafu bakshishi ndio sisi tunakuja hapa kulipa stima, kulipa kuni, kulipa wafanyikazi, na hiyo pesa itabaki ndio tunapatia mkulima. Sisi tunasema kitu moja: serikali ambayo haifikirii mambo ya mkulima wa majani chai, serikali ambayo haitambui contribution ya mkulima wa majani chai kwa kuleta pesa ambayo tunaleta ya kigeni hapa, na inaona bado inaenda kusukuma wakulima tena, hiyo serikali ambayo inalipisha 0.8% ni lazima iende. Hiyo serikali ambayo inatuambia kwamba itakuja kushughulikia wakulima, sijui watawapeana sijui kitu gani wanapeana na ni uongo. Wanatuambia watatupatia subsidy ya fertilizer, wanatuambia twende tununue fertilizer, watatupatia pesa iko 7 billion hawajalipa. Hiyo serikali ni lazima iende. Hiyo ni serikali ya one term. Hiyo serikali ambayo, hiyo serikali, ngoja kidogo, hiyo serikali ambayo hiyo pesa inataka kuchukua hapa haiwezi kutumia kujenga barabara ya hao watu ambao wanataka kukata hizo pesa, ambayo haijajenga barabara hapa, ambayo haijatujengezea infrastructure ya value addition ya majani chai, hiyo serikali lazima iende. Hiyo serikali ni one term. Na kwa hivyo sisi Msifikirie ati sisi tulikuwa hatuoni. Tumeangalia hapa, tumekwama na hii serikali, na tukikwama na hawa watu wanaona sisi ni wajinga. Wakae wakijua sisi tuliwapatia 47% hiyo serikali yao, na sisi hawatupatii heshima. Unajua, tumekaa hivi tukitulia kuangalia kuona kama iko mahali pengine kitu itapatikana, lakini sasa mwaka imeisha, tumebakisha miezi. Miezi unaweza kujenga barabara na miezi hii barabara vile iko inaweza kujengeka? Ni kumaanisha huwa mtu amekuwa akitudanganya, kutuzungusha, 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 atuache vile alivyokuwa, achukue kura yetu tena, alafu tena aende. Huyo mtu aende term ngapi? Term ngapi? Term ngapi?
Niweze kuuliza hivi, mtazamaji unayenitazama sasa, unaona kama wananchi wataweza kusahau wasaliti waliowasaliti wakati wa 2024 wenye walicause vifo vya wananchi wengi wakivote yes kwa financial bill? Wananchi wataweza kusahau after wao kukataliwa huko, wakuje wawavotie yes, wakuje wawavotie ama waweze kuwapigia kura 2027 after wao kuvote yes na kuwauza katika serikali? Mtazamaji, tena swali lingine ni hili: wewe mwenyewe binafsi utasimama na mwenye alisimama na wewe kutoka huo wakati ambao wananchi walikuwa wanafinyiliwa na serikali, ama hata wenye walikuwa wanatufinyilia bado wakikuja pande zetu tutaweza kuwa support? Unasimama wapi, mtazamaji? Kati wewe nakwambia uweza kusubscribe kwa hii channel yetu ya People News Kenya. Tena cha muhimu tena uweza kulike na utaweza kusupport channel yetu. Ni follow, uweza kucomment and share. Asanti, hapa ni People News Kenya.